Mtazamaji wa Mkuti TV, leo tumeweza kupata wasaa ambao ni mzuri katika jioni ya leo baada ya kuweza kutembelea katika mtaa wa Roma Complex hapa pembeni kidogo, baada ya kuweza kualikwa chakula cha jioni au futari ile ya jioni kwa wale wenzetu waliokuwa wako kwenye mfungo. Hivyo nitakuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho nitakaye kuweza kukuletea kipindi hichi. Idi Waziri Jemedari. Usisahau kucomment, kushare, kusubscribe, kulike ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Futari yetu leo tutailia hapa maeneo ya Nuru Jikoni. Karibu sana.
Niliosimama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa CCM chama wakati CCM Chama cha Mapinduzi kata ya Madukani. Tuliokuwepo hapa ni viongozi wa kata ya Madukani, wapo mabalozi, wenyeviti wa mitaa pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Madukani. Tuliandaliwa iftari na Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kuweza kuwashukuru viongozi kwa muda wote walivyokuwa wakijitoa na kuwasindikiza wenzetu Waislamu katika kipindi hiki cha kumalizia mfungo wa Ramadhani ambapo tutarajia kwenda kwenye sikukuu ya Eid al-Fitr. Hatuna cha kusema cha zaidi ya kuwashukuru ndugu zetu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wapenzi na washabiki kwa kuendelea kujitoa kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Nia ya kufanya hivi ni kuwashukuru na kuwasindikiza wenzetu Waislamu, sio tujafanya hivi kusema kwamba tulikuwa na kitu tunakitafuta. Zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea dua na rehema mwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutokana na kazi zake anazoenda kuzifanya katika kuliongoza taifa letu. Ameweza kuendeleza kupata amani, ameendeleza miradi, ameendeleza nini. Kwa hiyo kitu kizuri kinapofanya lazima mtu muombee dua ili aendelee kudumu. Maana tulitegemea kwamba ni rais amepokea wakati mgumu nchi na ni mwanamke atafeli. Lakini ameendelea kufanya mambo makubwa zaidi na kudhihirisha kwamba yeye ni amiri jeshi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, sifa zote nimpe Mheshimiwa Meya kwa kuweza kuwathamini ndugu zetu Waislamu katika kipindi hiki cha mfungo. Ni kweli amefanya hichi kitu, unaweza kusema ni kidogo, lakini kikubwa sana kwa sababu ni moyo wake. Hajafanya kwa mfumo wa kusema udiwani wake wala wa chama. Ametoa kwa kuthamini kwamba ndugu zetu waweze kumaliza mfungo vizuri. Basi vile zaidi ni washukuru wanachama wenzangu na viongozi kwa kuhudhuria. Zaidi na zaidi niseme shukrani sana Mheshimiwa Meya. Umefanya jambo kubwa sana kwa viongozi na wanachama wa kata ya Madukani. Asanteni sana jamani.
Kwa majina naitwa Mfaume Hassan Mfaume, ni mwenezi wa kata ya Madukani. Binafsi yangu napenda kumpa shukrani Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Madukani kwa hichi alichobarikiwa juu yetu sie. Sina mengi sana, wananchi wetu wa kata ya Madukani, napenda tuendelee kumuunga mkono diwani wetu kwa hichi alichojaliwa kukitoa, lakini kwa kazi yake anayoendelea kuifanya ndani ya kata yetu ya Madukani. Mheshimiwa diwani, tunakushukuru sana.
Amina, asante sana.
Kazi yako tunaiona na jinsi unavyoupambania mkoa wa Dodoma kwa nafasi yako ya umea. Sisi wananchi wa kata ya Madukani tunasema tupo nyuma yako, piga kazi, endelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na sisi tunaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi zake anazozifanya, zinajionyesha, si kwa maneno tu na kwa vitendo, si kwa maneno tu, vitendo vyake tunaviona anavyovifanya. Tunakupenda, tunampenda Mheshimiwa Rais, tupo pamoja. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Jamila Ali Asheri, mwenyekiti wa UWT kata ya Madukani. Ninatoa pongezi au shukrani za dhati kwa diwani wetu Davis Mwamfupe au Meya Mustahiki. Tunamshukuru kwa mwaliko huu. Tunasema asante sana mheshimiwa, hukutoa kwa sifa, hukutualika kwa sifa, ila umetualika kwa mapenzi. Tunashukuru sana na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nasema asante sana, Mungu akubariki. Tunakutakia kila laheri katika shughuli zako. Sisi wana Madukani tunakupenda sana.
Tuthamini tulicho nacho. Kuna wengine hata katika siku kama hizi za ibada, katika miezi ya ibada, huwa hawana fursa hata kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu ina amani, na ndipo hata matendo ya kufunga, iwe ni Kwaresma, iwe mwezi mtukufu wa Ramadhani, vinafanyika kwa sababu kuna amani. Mahala pengine wanashindwa kufanya hivi. Sisi tulijaliwa kufanya hivi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Niwatakieni jioni njema, asante sana.
Kama jinsi ulivyoweza kuyasikia, mheshimiwa diwani aliamua kutoa futari kwa Kwa ndugu zake, ndugu jamaa na marafiki aliyowaalika jioni hii ya leo. Na yeye pia ameweza kusema kwani wengi huwa wanatumia muda mwingi au muda mchache kutokualika wenzao, ibada inakuwa imesaulika. Yeye aje abagua. Na uweza kusikiliza pia viongozi mbalimbali wameweza pia kusema wamemshukuru, wameshukuru sana. Ulikuwa na mimi, nilikuwa nikukuletea matangazo haya. Jina langu ni Idi Waziri Jemedari wa Mkuti TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asanteni sana na Mungu aendelee kuwabariki.